Habari yako?
Na furaha yangu kai. Yaani
Sasa hizi
Wewe hapa. Hapa.
ni nani? Ah, Karokora vitasi.
Tunapita vitu Kibita.
Hivi mbona kila yani siku ya leo imekuwa nzito, yani kila sehemu tunaonana.
Jamani, mdogo wangu, mguu huu, mguu wenu. Natoka kwenu shemeji.
Ndio shemeji.
Cha msingi na muhimu, Kamugisha wangu amesema tunafunga ndoa.
Ah, shemeji.
Usiniambie.
Jamani.
Sasa kama ni hivyo shemeji, Kamugisha amefanya maamuzi sahihi sana. Mimi mwenyewe nimependa sana mno.
Jamani. Asante sana.
Nakutakia heri na baraka.
Jamani, amina. Jamani mdogo wangu. Kama ndio.
Jamani, kwa kweli mimi nina furaha kubwa, yaani nina furaha.
Ehe.
So sijapenda.
Sasa hujapenda nini?
Unavyoniona labda nikwambie ukweli, unavyoniona mguu mimi natoka kwako. Sasa nikufiche, nikwambie ukweli.
Eh. Eh. Eh.
Nimeenda kumpongeza shemeji na kujua mazingira gani tuyapange na utaratibu upi tuweke sawa.
Sasa unampongeza kwenye lipi?
Si unajua ule mchakato nikamwambia na yeye.
Sawa, tunaelewana, tumeelewana vizuri. Wewe mchakato wa mwanzoni, maana hii siku imekuwa nzito kwetu. Nimekwambia kwa mke wangu usiende, unaenda kutafuta nini?
Nitakiwa niende kwa sababu gani?
Wewe sitaki ukutane na mke wangu kwa sababu mara ya kwanza nilikuta nilisikia ushamtongozaga, umenielewa?
Oh jamani, mpela mpela. Oh jamani, mpela mpela.
Umchongo hauhusiani wewe kuzungumza na mke wangu. Nimekwambia hili jambo nalifikisha mimi ndio nitakuwa natoa taarifa kule na kuletea wewe. Hayo umeenda kufanya nini kule?
Na aliongezea uzito ili tupate mtaji wa kupata vile vyombo.
Uzito gani? Ah, kupata vyombo sio shida. Target sio kwenye vyombo.
Yule sana niamini.
Target ni kwenye era, mtaji.
Mtaji.
Sasa wewe kwa nini utoke hapo uende kwa mke wangu?
Sasa wale wanatunzwaga.
Ehe.
Kuna makabati wanataka, kuna vyombo wanataka, wanataka kutunzana wale.
Ndio. Eh. Eh.
Wanatoka vitanda. Lengo langu tunapata hela na vile vitu vinaenda kwa pamoja. Kwa nini nimeenda kumhamasisha?
Ehe.
Nikamwambia umbie rafiki zako, yule mdogo wangu namwamini.
Eh. Ehe.
Katika hili yuko serious, atakuwa kweli.
Ah, sasa wewe ujue Karokora, ngoja nikwambie kitu. Wife mimi ashanilalamikia, sio mara moja wala mara mbili, kwa sababu tabia yako naijua. Sijui umeelewa. Wewe tabia ya kutongoza kila mwanamke ambaye unamuona kwenye macho yako, unahisi kwamba wewe ndio mwanaume lijali peke yako. Hilo mimi silitaki. Na nilikwambia tutaniane kwote. Tutaniane atia bakazi wampulira.
Kujua kwa mke anamhitaji.
Eh?
Mimi namhitaji.
Si shemeji yako?
Shemeji yako maana yake nini? Sasa mimi maana yangu waga mimi nawatania.
Shemeji.